Kwa sababu tunaishi, tujifunze kutofautisha muda na nyakati, kwa kuwa kesho sio leo. Hivyo kuna muda lazima uthamini uwepo wa maadui zako na changamoto pale upitiapo mapito wakati wa kukamilisha ndoto zako. Na wakati mwingine shukuru kwa kukata tamaa pindi upitiapo mapito yanayokuvunja moyo kiasi, kwa kuwa tupo katika ulimwengu ambao fukara anaamini matajiri hawana utu. Wakati huo matajiri pia wanaamini fukara hujali mtu akiwa nacho tu, ila akipoteza hupoteza thamani. Huu ni ulimwengu ambao fukara huamini tajiri akitoa anapunguza, na mara zote yeye ndiye anapaswa kusaidia, ila fukara hapaswi kutoa, maana atapoteza kwa sababu anatakiwa kusaidiwa. Labda kwa kuwa sisi ni viumbe tunaojua zaidi ya vile tujuavyo, yaani tunaamini kwenye ujuaji tuufikiriao na sio uelewa tulionao. Ila nami nakukumbusha kuwa ishi kwa kujifunza kila kitu, kwa kuwa kina maana kubwa sana kwenye maisha yako. Kama sio muda huu, basi kihifadhi kwa ajili ya wakati mwingine. Na ukumbuke kuwa bado natembea, hivyo kila ulitendalo sasa lina muda na wakati wake. Imenenwa na Danifordyben.